Kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Kwa hiyo tutakuwa tukifanya vitu lazima tuwaletee na ninyi mchakato gani, tumefika wapi, tumekwama wapi. Hatutegemei kukwama, kwa sababu wanapokaa watu wengi na wajuzi wa namna hii, kwani tukwame? Serikali yenyewe si ndio sisi jamani? Sasa sisi si ndio vibarua wenu katika serikali, kwa nini tukwame sasa? Kwa hiyo tutafika sehemu lazima hili jambo lifanyike, kwa sababu adha mnaoipata ninyi ni kubwa. Hiyo michai imeipanda ili kusudi ifike sehemu iwanufaishe. Sasa michai inaona inakuwa tu, mwananchi hafanyi chochote, kwa sababu anasema hata kama nikiichukua hiyo michai afu naenda kuifanyia nini? Ndio maana nilikuwa namwambia hata mkuu wa wilaya pale Kilolo kwamba mngekuwa hii michai kuna njia mbadala ya kufanya ninyi watu wa huku mnapenda sana pombe. Ingekuwa hii michai labda ingekuwa hii ni yani ni material, yani ni malighafi ya kutengeneza pombe za kienyeji. Ah, wala msingekuwa hata mnahitaji kufike huko. Unajua unasema huko kuna ulanzi afu kuna pombe ya michai. Ah, ingekuwa raha mstari, maisha yangekuwa mazuri sana. Lakini kwa sababu ya michai hatuna kitu mbadala. Sisi tunachotaka lazima tuchume tupeleke kwenye kiwanda, watu wakatengeneza majani ya chai yarudi tuyatumie kwenye chai. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nawaahidi jamani, nawaahidi, naomba muendelee tu. Mwenyekiti, nikupe kazi moja ya ziada. Uendelee kuona nisumbua ili uhakikishe na mimi situlie ofisini. Sawa mwenyekiti? Unisumbue nisitulie ofisini mpaka tuwe tumepata hii suluhu. Nataka mpaka ifike mwezi wa 12 kuwe kumeshaeleweka hapa. Si ndio jamani? Kama tumeshindwa basi tuje hapa tuseme tumeshindwa ili mtufukuze kazi. Si ndio maana yake? Sasa imefika sehemu sasa sisi serikali tunasemaje tumeshindwa? Kama tumeweza mambo makubwa huko, Mheshimiwa Rais ameweza haya makubwa, itakuwa hili bwana. Hatuwezi kushindwa bwana. Tukishindwa Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais, naomba tufukuze kazi mara moja, kwa sababu tumeshindwa kuwatimizia majukumu yao kwa wananchi hawa. Wananchi mkija huko sasa, mheshimiwa akija huko naye wakati ule wa kuomba kula tutasemaje sasa? Kwamba viongozi wako sisi bwana, sisi watendaji wako tumefeli. Ah, hatujafeli bwana. Hebu acheni mambo yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kujua hilo kwamba tuko pamoja na ninyi katika hili. Na ndio maana mwenyekiti, nimeandika namba zangu za simu kwenye kitabu. Hebu endelea kunisumbua. Ukinisumbua unajua ndo nakukumbukeni. Unajua Tanzania yote mimi ni yangu. Kuna Kilolo, Songea, kuna Ukerewe huko, sijui kuna wapi huko, Geita, Chato. Wote hao wanataka huduma yangu. Sasa wakiwa wananisumbua sumbua nakumbuka, nasema kumbe mheshimiwa huyu mwenyekiti anakumbuka. Kwa hiyo tusumbuane ili kusudi mambo yaende. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niwaahidi hilo ndugu zangu, mimi wala niambie mimi sasa niwe Mnyamwezi wenu. Si unajua mizigo mzito unampa Wanyamwezi. Nipeni mimi huu mzigo mimi nikahangaike nao. Sawa? Ila nawaahidi ya kwamba safari nyingine nikirudi tutarudi tukiwa tunacheka kwa furaha zaidi. Si ndio ndugu mwenyekiti? Basi mimi nawashukuruni sana.